Kaka, unaendelea sawa kabisa.
Sisi huku tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kujalia.
Namshukuru Jalia.
Tunamshukuru Jaalia.
Sawa sawa, bado tuko tunaangalia mambo yanayohusiana na siasa za ulimwengu na namna ulimwengu unavyoenda, na kama tulivyosema kuwa IBM Channel, MBM Channel, Ukoo wa Mwafrika wa Baba wa Kivita na historia ya dunia, tumejikita kuueleza ukweli na ili kuwafanya watu weusi kwanza waepukane na maisha ya michongo michongo.
Ndio, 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 hicho ndo cha msingi zaidi.
Yes, lakini mambo kadha wa kadha nitakayoenda kukuuliza, ninaomba nianze na hili hapa.
Ndio, ndio,
Kuwa tunaona watu wa
ndio,
Ulaya kama Ulaya wanataka kwanza, wanaendelea kuisapoti Ukraine na hawataki vita viishe.
ndio,
Hilo ni jambo la kwanza nitakalokuuliza, lakini jambo lingine ni kuhusiana na ubabe wa bwana Kim Jong Un, Korea, amini rais wa Korea Kaskazini.
ndio, ndio,
Kwanza, jambo la kwanza kwa yale ambayo Umoja wa Mataifa unakataa kuhusiana na silaha za nyuklia, lakini yeye ameendelea kufanya nini majaribio ya hizo hizo silaha za nyuklia, lakini na kubwa zaidi ni kumuonyesha mtoto wake hadharani.
ndio, ndio.
Sasa naomba kwanza, hebu tuanze kwanza na hili la Korea Kaskazini kwanza.
Ni kweli Isa Benson Mwakilembe, kwa sababu ili uwe na nguvu katika ulimwengu wa sasa lazima uwe na uwezo wa kuthubutu, kwa sababu kuthubutu ndio jambo la msingi zaidi.
Sawa.
Sasa na ili uweze kuishi maisha huru zaidi na kuepuka maisha ya michongo michongo, lazima pia wakati mwingine uende kinyume na mifumo ambayo imezoeleka, mifumo ambayo imezoeleka, mifumo ambayo wameweka wazungu kwa maslahi yao wenyewe kwa miaka mingi zaidi.
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu lengo la Marekani, Mwakilembe, na mataifa mmoja ya Ulaya, lengo lao kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wanatawala hii dunia, wanatawala kwa miaka mingi zaidi, umeona.
Sawa.
Lakini sasa hivi kwa bahati mbaya, sasa mambo yamebadilika, mambo ni tofauti na zamani.
Mm.
Wamekuwa watu wenye akili pia sambamba kama wao.
Mm-hmm.
Mwaka 1949 mpaka mwaka 1984 nahisi Umoja wa Kimataifa ulipiga marufuku mataifa yote duniani kufanya majaribio ama kujihusisha na utengenezaji ama uundaji wa silaha angamizi duniani ama kufanya majaribio ya aina yoyote ile duniani.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Sasa lakini cha ajabu ni kwamba Marekani yeye anafanya majaribio ya nyuklia. Cha ajabu ni kwamba Umoja wa Ulaya wanafanya majaribio ya nyuklia. Cha ajabu ni kwamba mataifa makubwa wao wanafanya, ila hawataki mataifa mengine yafanye.
Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Kuna siri nyuma ya pazia.
Mm.
Kwa hiyo sasa Korea Kaskazini ambayo iko chini ya mtaalamu nani Kiduku, huyu anaitwa Kiduku ama Kim Jong Un ama sometimes anaitwa Kim Jong Nam.
Mm. Mm.
Unajua Mwakilembe, watu wengi hawafahamu kwamba jina lingine la Kim Jong Un anaitwa Kim Jong Nam, ambalo ni jina pia ambalo alikuwa analitumia mjomba wake ambaye aliuawa huko, alimuua huko Kuala Lumpur Malaysia.
Mm. Yeah.
Ukisoma ile makala ambayo tulitoa Mwakilembe ya watakatifu, wafahamu watakatifu wa Korea Kaskazini, watakatifu wa Pyongyang inaitwa ile nchi, sawa, ambapo hapo hapo katika watakatifu hao tukapata stori moja ambayo alisimulia Shio The Rich Voice ya kwamba Kim Jong Un alipomuua mjomba wake huko Kuala Lumpur Malaysia mwaka 2017.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Sasa Mwakilembe, ni wazi kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, na watu wengi wanakuwa wafahamu, kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 mpaka hivi ninavyoongea na kuendelea 2023, Korea Kaskazini imekwisha fanya majaribio ya mabomu ya makombora ya nyuklia, makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia zaidi ya 45,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
ambapo hakuna taifa lolote duniani ambalo limewahi kufanya hivyo katika historia ya dunia tangu iumbwe. Yaani hakuna.
Mangapi?
Mwakilembe, ufanye majaribio 45 kwa mwaka mmoja kwa kipindi cha miezi tu 10 hapa katikati, Hata Marekani hajafanya hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Korea Kaskazini ni taifa la nyuklia, inaitwa nuclear state.
Sawa. Mm.
Nuclear state kwamba ni nchi ambayo imejikita zaidi katika uboreshaji ama utengenezaji wa makombora na mabomu ya nyuklia duniani.
Mm. Mhm.
Lengo kubwa, Mwakilembe, lengo kubwa ni kujilinda.
Mm.
Na taifa la Korea Kaskazini, Mwakilembe, limekuwa taifa la tatu duniani kutengeneza inaitwa ile makombora ya supersonic speed, high supersonic speed, makombora masafa marefu.
Mm. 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 Yes. Mm.
Ilianza na hisi, ilianza Urusi, baadaye ikafuata China, na baadaye sasa ikafuata Korea Kaskazini, na baada hapo ndio ikafuata Marekani.
Mhm. Mm. Mhm.
Makombora masafa marefu, umeona? Na pia kingine ambacho kimetushangaza sana Mwakilembe, ambacho kimeushangaza ulimwengu kwa mwaka huu peke yake, maana mwaka tumesikia mambo mengi sana Mwakilembe, ni kitendo cha Kim Jong Un, kiongozi ambaye aliingia madarakani akiwa miaka 27 peke yake, aliaminika na wazee wa Pyongyang, watakatifu wa Pyongyang, umeona, cha kumuonyesha mtoto wake hadharani.
Mhm. Yeah. Mm. Sana. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua Mwakilembe, hata Kim Jong Un mwenyewe na familia na walivyokuwa wanakuwa, hakuna mtu aliyekuwa anajua Kim Jong Un anasoma wapi.
Mm. Mhm.
Imekuja kujulikana baadaye sana kwamba Kim Jong Un alikuwa anasoma Switzerland, baadaye sana Uswizi huko, umeona, na mataifa mengine.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Sasa ni nadra sana kwa familia ya kina Kim Jong Un, familia ya kina Kim Sang Il, familia ya kina Kim Sang Il tu, nadra sana Mwakilembe kuwaonyesha watoto wao hadharani, nadra sana.
Mm.
Kwa mara ya kwanza tumeona Kim Jong Un akiwa yuko na mtoto wake amemshika mkono, anatembea naye,
Mhm. Mm.
anatembea tena, anatembea naye katika uwanja ambao picha ya nyuma ni kama vile Hollywood hivi Mwakilembe.
Mhm.
Kwa nyuma tunaona kuna bonge la picha kubwa, kuna mkombola mrefu unaitwa ni mkombola inaitwa Hwasong.
Mm. Mm.
Hwasong.
Mhm.
Hwasong ni moja ya makombora masafa marefu.
Mm.
Akatembea sio mara moja, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Umeona?
Mhm.
Na yule sio mtoto wake mkubwa.
Mm.
Sio mtoto wake mkubwa, ni mtoto wake wa pili, yupo mkubwa wa kiume ambaye huyu naisha hata muonyesha ovyo ovyo.
Mm.
Lakini Mwakilembe, maana yake nini sasa? Watu wengi wanakuwa hawajui kwa nini Kim Jong Un ameamua kumuonyesha mwanae hadharani.
Mhm.
Kwa nini? Watu wengi hawafahamu.
Mhm.
Maana yake ni possession.
Mm.
Na ni kwamba ni maandalizi. Ni kwamba mtoto huyo ameaminika,
Mhm. Mm.
anaandaliwa kuja kuchukua mikoba baadaye. Maana ni kwamba Kim Jong Un amemuona huyo mtoto, sawa, ndo anayefaa, ndo anayempenda. Mwakilembe, mnanipata?
Nakupata vizuri sana.
Yaani maana Kim Jong Un kutembea na mtoto wake hadharani, amemshika mkono wa kike, ni kwamba ndo mtoto anayemhusu na kumpenda.
Mhm.
Maana ni kwamba hivi anamwandaa kwa baadaye pia. Sio maneno Mwakilembe?
Mm. Sawa.
Unapoona viongozi wakubwa wanatembea na watoto wao. Sasa sijajua kama Tanzania huwa tunawaandaa watoto wetu Mwakilembe. Na wasiwasi, na ndio maana mambo yaendi, nchi iko ovyo ovyo. Mambo yaendi, ni ups and down, utasikia kesho hili na sasa kama tumewaandaa na misingi ya ovyo ovyo.
Mm. Mhm.
Yaani mambo yaendi kwamba je, sisi wazazi wa Kiafrika wa Tanzania huwa tunawaandaga watoto wetu kuwa viongozi bora ama kuwa watu bora baadaye?
Mm.
Sidhani kama tunafanya hivyo. Na wasiwasi sana.
Mm. Sidhani.
Ndio maana mambo yaendi. Unapoona nchi haiendi Mwakilembe, utasikia kesho ukule, kesho huku, mara huku. Na yaani nchi yetu sisi bado hatuna. Mwakilembe, hivi unaweza kaamini? Mimi nikuza Mwakilembe mwaka 2000, kwa sababu kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2025.
Mhm.
Je, serikali yetu sisi ya Tanzania na Afrika kwa jumla tumeandaa kizazi cha namna gani
Mm. Mhm.
kama sio panyarodi wa baadaye? Sasa Kim Jong Un anaonyesha dunia kwamba anayo familia, ana watu wakubwa ambao anawaandaa kwa baadaye. Umeona? Kwa sababu maanake mama Kilembe kwamba kitu kimoja, mbali na kwamba Kim Jong Nam, Kim Jong Un amemuonyesha mtoto wake wa kike hadharani, lakini mpaka sasa hivi Mwakilembe, mimi mwenyewe na wewe na dunia nzima hatujui jina lake.
Mhm. Mm. Mm.
Hatujui mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Au wewe unajua jina lake?
Mimi najulia wapi ndugu yangu?
Uenda kwa unajua unisaidie mimi nisije kana nakuuliza unasema kwamba sijui jina la mtoto wa Kim Jong Un, kumbe wewe unajua jina lake.
Sasa wewe umesikia mimi naitwa Mwakilembe Kim Sang Il au Mwakilembe Kim?
Maana dunia haifahamu jina la mtoto wa Kim Jong Un. Au wewe Mwakilembe unajua jina lake, tusaidie.
Mimi bwana sijui, mimi najua jina tu la mtoto wa kwangu.
Wa kwako, asante sana. Sasa kwa hiyo hayo ni machache ambayo kidogo mwishoni mwishoni yametokea na ni picha ya utawala.
Mm. Mhm.
Kim Jong Un anapotembea mtoto wake kifua mbele, ni picha ya utawala ya kwamba Pyongyang ipo salama, ya kwamba Korea Kaskazini ipo salama na itaendelea kufanya kile kilicho bora kwa faida yao wenyewe.
Mm. Mm. Sawa.
Ni picha, ni taswira ya utawala hiyo.
Mm. Mhm.
Yaani sio picha, hajapiga tu picha kienyeji, ni picha ya utawala kwamba amani imetawala, kwamba hamna mtu hawababaishwi na sisimizi yoyote yule.
Mm.
Utajiri ni wa kwako. Mwakilembe, unaweza ukashangaa sana
Mm.
kwa nini Korea Kaskazini wao ni nchi kubwa na eneo kubwa sana, ni nchi kubwa na wana mafuta pia
Mhm. Mm.
na wana madini, na mmojawapo mnunuaji mkubwa wa mafuta ya Korea Kaskazini ni China.
Mhm.
Mapipa 58,000 kila mwaka, kila mwezi anaenda kule China.
Mm.
Na pia vile vile sasa ukashangaa Mwakilembe, kama nchi kama ile nchi kama ile wameishi katika vikwazo miaka nenda rudi, wako vikwazo mpaka leo wako vile vile na wamesimama na hawatetereki. Afrika mna shida gani Mwakilembe?
Mhm.
Nauliza Mwakilembe, Afrika kuna shida gani? Wewe kuna shida gani ya Afrika?
Mm. Afrika tunakimbilia maombi,
Kuomba.
kuomba.
Tunaomba.
Eh.
Maombi Mwakilembe, maombi pasina vitendo.
Eh.
Nani anahisi wewe mwalimu wa neno la Mungu kwamba imani bila matendo ni kazi?
Sio kazi bure, imekufa, ni mfu, imekufa yani.
Nimekufa.
Hakuna kitu kama hicho.
Najua kwamba imani bila matendo ni kazi bure.
Eh.
Umeniambia imani bila matendo ni mfu.
Eh.
Mimi nakuongezea nasema hivi, imani bila matendo ni sawa na uchawi.
Eh. Mhm.
Umekaa unaamini wakati wenzako wanapambana. Nasema hivi, Afrika kuna shida gani? Yaani Mwakilembe, kama Korea Kaskazini wamedindia vikwazo,
Mm. Mhm.
lakini Mwakilembe, sisi Afrika tuwe tu wapole, kwa sababu akili zenyewe hatuna, akili tu hatuna. Sasa tutafanyaje?
Eh.
Tuwe tu wapole. Kama akili tu hatuna Mwakilembe, tutafanyaje?
Hakuna namna.
Viongozi wetu wengi wa Afrika wana akili nyingi, lakini sio timamu.
Mm.
Ni nyingi za kufanya mambo mengi ya kijinga, ila sio timamu.
Mhm.
Sasa kama vinchi vingine vinathubutu, maana ule ni uthubutu.
Mhm.
Sisemi kwamba tuwe kama Korea Kaskazini tunaweza mabomu makombora, hapana.
Mm.
Lakini je, tunathubutu?
Mhm.
Tumethubutu nini sisi?
Mhm.
Tumethubutu wapi? Magari